Serikali ya Kenya haitawalipa fidia waathiriwa wa mlipuko wa bomu wa Nairobi wa mwaka 1998. Hii ni baada ya Mahakama Kuu kutupilia mbali ombi hilo kufuatia kesi iliyowasilishwa zaidi ya miongo miwili baada ya shambulio hilo. Katika uamuzi wake uliotolewa hii leo Jumatano, mahakama imebaini kuwa walalamishi walishindwa kuthibitisha utepetevu kwa upande wa serikali kuhusiana na shambulio hilo la bomu lililohusishwa na kundi la Al-Qaeda dhidi ya ubalozi wa Marekani jijini Nairobi. Wakati huo, dakika chache baadaye, bomu la pili lililipuka katika ubalozi wa Marekani mjini Dar es Salaam, Tanzania. Walalamikaji walidai kuwa serikali ilipuuza dalili za onyo na ilishindwa kuimarisha usalama kabla ya shambulio hilo ambalo liliua zaidi ya watu 200 jijini Nairobi na kujeruhi maelfu ya wengine. Jaji Lawrence Mugambi amesema walalamikaji wameshindwa kuthibitisha kuwa mamlaka za Kenya zilikuwa na taarifa za kijasusi ambazo zingesaidia kuzuia shambulio hilo.
For the reasons
Kwa sababu nilizotaja awali, naona ombi hilo halina mashiko na ninatupilia mbali kesi hiyo kwa ujumla wake. Kila upande utalipia gharama zake.
Sasa ili kufahamu zaidi, awali nimezungumza na mmoja wa waathiriwa wa bomu hilo nchini Kenya, Charles Njeru, ambaye ameanza kwa kunieleza yeye binafsi amepokeaje uamuzi huo wa mahakama.
Hakuna haki yoyote, kwa sababu hatukutarajia hivyo. Manake kama vile alikuwa anasema ati hiyo ni kama hearsay kwa kizungu. Nilistuka sana, ni hearsay namna gani? Hata nikaanza kujiuliza, mbona wale watu walilipwa American staff wale walikuwa kwa hiyo building na wenzetu wa Afrika wale walikuwa wanafanya huko wakalipwa fidia, na ni kweli walipa kufuatana na hearsay, na mbona wakawalipa na sisi wale walikuwa surrounding hatukulipwa?
Hebu nieleze kidogo, tupige picha kidogo, mwaka 1998 wakati wa tukio hilo, wewe binafsi uliathirika vipi?
Mimi nilipigwa. Unaona hii ni alama, nilikuwa nimechimbwa mpaka sikio hili liliteremka mpaka hapa hivi. Huku damu ilikuwa ina ooze kama namna hiyo, mpaka nikashindwa, hata sikuwa naona, nilikuwa najipangusa kwa mkono mpaka sikuwa naona. Nilipoteremka chini na kukohoa kwingi sana sana sana, mimi nilijikuta nimechukuliwa nikapelekwa hospitali. Mimi after few minutes nikajiona nikiwa hospitali Aga Khan.
Kwa mtizamo wako Bwana Njeru, nini kingefanyika ndio ujue umepata haki?
Judge angekuwa a little bit fairer. Asiangalie upande wa serikali sana na asiangalie upande wetu, awe katikati, aangalie ukweli uko wapi.
Tuseme angeuona ukweli huo, kwa mtizamo wako, angepaswa kufanya nini kuonyesha kwamba ameona ukweli na ametekeleza haki ambayo nyinyi mngeridhika?
Ange recommend tulipwe fidia. Yes.
Kando na kesi hii, kuna fidia nyingine yoyote ambayo mmelipwa kama waathiriwa na wahanga wa janga hilo la mwaka 1998?
Kulikuwa nayo ile alitanja mwenyewe jaji mwenyewe akasema ati wakati huo huo Rais Moi alitengeneza kamati ilikuwa inaitwa Njonjo Fund. Hiyo Njonjo Fund tulilipwa kiasi kulingana na injuries za mtu, alafu hiyo ilikuwa ni kitu kama pole, tuliambiwa ni kama pole, na ilikuwa michango ya watu. Hiyo ndio tulipata. Na hospitali zile tulikuwa tuna ile usaidizi tulipewa na serikali, tulikuwa tunatibiwa na watu wa sio serikali, hatukujua ni serikali wakati huo, lakini tulijua ni Amerika imepeana Mambo ya through AMREF na wengine na wengine, na ndio tukasaidiwa kidogo kidogo tu kiasi, alafu tukawachiliwa.
Kwa mtizamo wako, naam,
Mpaka wakati huu tunaendelea na kuumia tu. Kama mimi sasa hata nimetoka kwa nimepitia na sikujua ati kama nitakuja hapa. Hizi ni dawa nimekuja every week, lazima ninunue dawa every week for the rest of my life, kwa sababu kutokana na hiyo nilianza hata nikawa na cardiac arrest, eh? Heart attack after that. Sasa nikapewa dawa na hizo dawa nitatumia mpaka maisha yangu, ndio niambiwa na daktari.
Mahojiano hayo yanahitimisha taarifa yetu kuu usiku huu.